Baba mbaroni kwa kumfyeka matiti bintiye kwa jiwe la moto. Polisi wa jimbo la Lagos nchini Nigeria wamemtia mbaroni mwanamume mmoja kwa madai ya kuyaondoa matiti ya binti yake mwenye umri wa miaka 8 kwa kutumia jiwe la moto. Baba huyo aliyefahamika kwa jina la Banjo Adeboyega anadaiwa kutekeleza unyama huo ili kuzuia chuchu za binti yake zilizokuwa zimeanza kukua kutokana na mabadiliko ya mwili. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, msemaji wa polisi wa jimbo hilo DSP Asijibotu amesema wanamshikilia mwanamume huyo ambaye pia ni mhandisi ili kurahisisha uchunguzi kuhusu tukio hilo. Amesema kwa sasa msichana huyo amelazwa hospitalini kwa matibabu, huku ripoti zikisema kuwa yuko mahututi kutokana na majeraha aliyosababishiwa na baba yake mzazi. Aidha, taarifa za baba huyo kutekeleza ukatili huo ziliripotiwa polisi na mtandao wa kikundi cha wanaharakati wa kutetea haki za watoto. Mkuu wa mtandao huo Ebeneza Omejalile amewaeleza waandishi wa habari kuwa mwanamume huyo aliyefahamika kwa jina la Panel aliyabana na kisha kuyachoma matiti ya binti yake. Baba wa msichana huyo alitumia jiwe la moto alilolifunga ndani ya nguo na kumchoma hadi alipohakikisha kuwa ameyaharibu kabisa matiti ya binti yake. Alisema pia kwamba baba huyo alielezea kutoridhishwa kwake na jinsi binti yake alivyokuwa ameanza kuonyesha dalili za saratani ya matiti kwenye matiti yake, ndio maana alitaka kuyazuia yasiote. Jambo la kushangaza ni jinsi baba huyo alivyosema amekuwa akimwogesha binti yake wa miaka 8 kila siku. Mama yake msichana huyo alisema Banjo amekuwa akimpiga binti yake mara kwa mara. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.